Amiri JANABI, labda uzungumze kidogo hapa kwa sababu yani huwezi kuondoka hapa bila kuzungumza profesa, kwa sababu watu wana kiu. Kuna watoa elimu wenzako hapa, elimu ya afya ya jamii wamezungumza hapa. Sasa wewe ndio mwalimu wao, karibu uzungumze na ukimaliza tutakabidhi tuzo. Karibu Prof.
Mgeni rasmi, viongozi wa Professor Jay Foundation, washindi wenzangu, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, na nafikiri kuna wagonjwa wetu wawili watatu pale. Huwa kawaida hatukaribishi watu Muhimbili, lakini karibu hapa ni hospitali yetu ya taifa, na hapo chini ndio tunaposafisha wagonjwa figo kila siku ya Mungu. Na kama alivyogusia kidogo Dr. Mngumi, labda niweke vizuri zaidi tu. Tunasafisha kwa hapa kwenye kampasi yetu ya Muhimbili kati ya wagonjwa 120 mpaka 130 kila siku ya Mungu. Na session ya kwanza inaanza kwenye saa 11 asubuhi. Kwa hiyo wagonjwa wanaanza kufika hapa kuanzia saa 9 usiku na inakwenda kwa masaa 4. Then wanatoka hao, tunaingiza session ya pili baada ya kuweka dawa kwenye mashine, inakwenda mpaka mchana saa 9 saa 10 hivi, na inaingia session ya mwisho ambayo inakwisha kwenye saa 1 2 ya usiku hivi. Sasa wale waliowahi kukimbia marathon, ukitoka yale masaa 4 uchovu wake huna tofauti na mtu aliyekimbia marathon. Sasa kwa nini najaribu kusema haya? Katika hao wagonjwa 130, asilimia 90 au zaidi ni kwa sababu ya shinikizo la juu la damu, high blood pressure, likifuatiwa na kisukari. Sasa kwa nini nataja haya magonjwa mawili? Kisukari ni ugonjwa hausababishwi na fungus, hausababishwi na bakteria, unasababishwa na lishe. Kisukari type 2. Kisukari ziko aina mbili, kuna kile unazaliwa nacho type 1 na hii type 2. Kwa kama unasababishwa na lishe, matibabu yake sahihi ni lishe. Ni lazima tubadilishe our lifestyle. Mtakaopata nafasi, naomba mjaribu kuzungumza na mtu ambaye anafanyiwa dialysis. Ni kitu ambacho unaweza kukiepuka na ni kitu ambacho ukifanya maamuzi leo, na uzuri wa mafunzo wanaotoa wenzangu ninayotoa mimi hayana gharama, kwa sababu tukikushauri ule mlo mmoja, ina maana unabana matumizi milo miwili. Uhitaji kwenda gym, unatakiwa utembee hatua 10,000 kwa siku. Tukisema tupunguze vitu vya sukari, bei ya sukari imekwenda juu. Take advantage kwa kutotumia sukari, badala kulalamika tupunguze bei ya sukari. Wewe acha sukari, ni njia rahisi zaidi kuliko yote. Na mimi miaka yangu yote ya kufanya kazi hapa, sijui wenzangu kina Dr. Amina na Dr. Mngumi, tumewahi kulaza mgonjwa kwa sababu hakutumia sukari siku hiyo? Hapana. Kwa ni kitu ambacho unaweza kuishi bila kukitumia. Na naomba mtusikilize vizuri, hamna chakula tunasema usile. Kula kwa kiasi, kula vivi vyakula vyenye afya bora. Hivi vyakula vya kusindika siku zote. Nimesikia swali pale linaulizwa vyakula vya kusindika. Of course vyakula vya kusindika, kwa sababu vitawezaje kukaa kwenye shelf kwa muda mrefu kama havikuwekwa kemikali? Kwa vinaweza kukaa pale, ndio maana unaona kuna maharage pale yana expire mwaka 2027. Sasa kajaribisha yale maharage ya asili kama unaweza kuyaweka muda wote huo. Kwa tujaribu kula sawa sawa.
Nimalizie tu kwa kusema haya magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases, gharama zake ni kubwa sana, na sidhani kama serikali peke yake itaweza kuyashughulikia, na ndio maana kuna wakati baadhi yenu tunaomba mchangie matibabu kwa sababu gharama ni kubwa. Sasa kwa nini tusifanye hatua ambazo zitatukinga kwenda kwenye hayo magonjwa? Kwa sababu kwa lugha rahisi tu, labda mtaani kidogo, ni kwamba uzito ni wengi wetu ni maamuzi binafsi, kwa sababu wanga asubuhi, hapo katikati wanga wanga, mchana wanga wanga, yani the only time ambayo hamli ni pale mnapokwenda kulala. Kwa hiyo tupunguze ulaji wa mara kwa mara, hauhitaji kula mara kwa mara. Na hii dunia niwape mfano mmoja tu, ilipoanza huko mlo ulikuwa mmoja tu, kulikuwa na nyama tu, watu wanatoka wanaenda kuwinda, akishawinda anakimbia pangoni analala. Sasa hamna mtu alikuwa anawinda saa 12 asubuhi akawinde kidogo, ngoja tupate chai, alafu saa 4 ngoja tukawinde kidogo, kwa sababu na yeye mwenyewe atawinda. Kwa hiyo ulikuwa unawinda, kisha ingia ndani kule, unatunza kile chakula. Na niliwahi kutoa mfano huko nyuma, na ni mfano hai. Wale wa siku 40 wameanza kufunga leo nafikiri Kwaresma, na kwenye tarehe 10, 11 Ramadhani inaanza. Kwa hiyo kama hamtusikilizi sisi wataalamu, sikilizeni viongozi wa dini basi. Maana dini zote kubwa zinazungumzia kufunga. Lugha rahisi wanasema msile mara kwa mara. Kwa hiyo hata aliyetuumba hakumaanisha kwamba sisi tunatakiwa kula all the time. Kwa hilo ni muhimu sana, na mifano iko mingi tu. Wewe angalia unapougua, kitu cha kwanza unapata ukiugua, unasikia kichefuchefu. Huyu aliyekuumba anakuambia sasa sitaki ule kidogo, ache mwili upate nguvu za kupigana na ugonjwa uliokuwa nao. Lakini bahati mbaya sisi huwa tunafanya kinyume chake. Ukiugua utaletewa kila kitu mbele yako. Unaona, leo sio siku ya, bado tunaendelea kama alivyosema mwakilishi mmoja kule, alisema ni tiba bora kuliko kinga. Nafikiri alisema kinga ni bora kuliko. Kwa pension kubwa unaweza kujiwekea ni afya, sio hela. Kwa sababu ukikusanya hela alafu ukiwa mgonjwa, mwisho wa siku zitaishia kwa JANABI na wenzake, kwa sababu itabidi utulipe ili tuweze kukutibu. Kwa hiyo tunza afya yako, ndo the biggest asset uliokuwa nayo na ni ya kwako, ambayo utafurahia maisha. Utakwenda Mwanza utaona Simba inavyofunga, utaenda Tabora Simba inaendelea kufunga, na kesho itafunga tena. Kwa ukitaka kufurahia hivyo vitu vyote unahitaji kuwa na afya njema. Asante sana.
Haya, naomba usogee wakupatie tuzo yako, alafu mtazame wapiga picha hapo kwa ajili ya kumbukumbu. Asante sana Profesa. Nami kwa kushirikiana na MC huyu nitaomba niwaite ambao wameteuliwa kupewa tuzo hizo kwa utaratibu ufuatao. Tutaanza na wa kwanza, anaitwa Hugo Domingo. Tafadhali kama upo tuone ulipo. Hugo Domingo. Naona labda atakuja atajiunga nasi baadaye. Anayefuatia ni Dorcas Catering Services, kama upo tafadhali. Okay, naona naye bado hajafika.
Huyo alitoa maelekezo kwenye hizi dots hawajafika
Sawa. Na Excellent International tafadhali.
anza na
Okay, upo. Ninaomba tumpigie makofi, naomba uje hapa mbele. Utapewa tuzo yako na utasheki mkono na mgeni rasmi.
Na ushike tuzo yako sasa, usimame hapo katikati kwa ajili ya picha ya pamoja. Mwakilishi wa Profesa Jay, tafadhali inabidi ukae upande ule wa kulia wa mgeni rasmi. Nafikiri picha tayari. Asante sana. Naomba sasa nimuite tena mwakilishi wa ACT Wazalendo, tafadhali kama upo.
Sema mtu akitoa tuzo mtu hapa azungumze kidogo dakika moja.
Tunao watu wengi sana, tuna watu zaidi ya 20.
Sikia siti hawa.
Tutatoa nafasi ya vote of thanks pale mwishoni. We will select, tutachagua. Tumuombe mwakilishi wa ACT Wazalendo kama yupo. Naona hajafika. Mwakilishi wa Chadema, ninaomba ukae upande wa kushoto. Mwakilishi wa Chadema tafadhali, na ushike tuzo yako usimame katikati hapo. Asante sana. Alafu tunakushukuru sana, asante. Mwakilishi wa GLAC Group Tanzania Limited tafadhali kama upo. GLAC Group Tanzania Limited, naona hajafika. Lincoln Pharmaceutical tafadhali kama upo. Hajafika. John JJ Farmers kama upo. John JJ Farmers tafadhali. Asante John JJ Farmers. Anafuatia Baraka Dialysis. Asante. Ajiandae Simba Sports Club. Baraka Dialysis tafadhali. Naomba Simba usubiri kidogo ili tupate picha ya Baraka Dialysis. Asante. Haya, tuna Simba Sports Club tafadhali. Asante sana, asante sana.
Mimi ningependa kuzungumza.
Karibu.
Unajua, nilivyomuita Ruta pale nilimweleza hilo. Hiki kitu sio kidogo, hakifai kwenda kwa uharaka uliopitiliza vitu vya msingi kabisa. Leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, tunaita Valentine's, si ndio? Lakini nadhani haya ni matumizi sahihi ya kupitiliza ya tarehe hii. Madaktari ni mara chache kwa kazi yao hawaruhusu kujitangaza. Tusipowasemea kwenye matukio kama haya, tunawakosea haki na si halali. Ndio maana mimi nikasema tuzungumze na tuseme. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnaoifanya. Madaktari na wauguzi ni mashujaa wakubwa sana wa nchi hii, ambao mara nyingine hatuwapi uzito wanaostahili. Cha pili, nimefurahishwa sana leo na elimu iliyotolewa hapa. Niseme wazi, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama evaporation inaondoa nutrients kwenye mboga za majani. Ni elimu kubwa inatolewa hapa. Hili ni jambo kubwa kupitiliza. Mimi niwashukuru sana, na ndio maana niliomba nizungumze ili nitoe shukurani kwa madaktari, matibabu na Prof J Foundation kwa wazo hili lililo bora sana linalofanyika kwenye siku mwafaka kabisa. Asanteni sana.
Sasa kwa sababu amepewa tuzo mwakilishi wa Simba Sports Club, ninaomba sasa mwakilishi wa Yanga Africans wananchi tafadhali. Wewe kabla hujachukua tuzo njoo uzungumze. Kabla hujachukua tuzo tafadhali. Basi chukua tuzo. Hajui Kiswahili. Yes, you are welcome. Doctor, give you a brief overview about this award for 2 to 3 minutes. Please, you're welcome. You would like you to say some few remarks.
Assalamu alaikum, habari za mchana. It's a great honor for us young Africans to be here because what the efforts put in are significant, tremendous, and we want to say, God bless you, give you strength. May the Almighty God give you strength to continue to serve humanity, because this is one of our responsibilities in life. Thank you.
Asante sana mwakilishi wa Yanga Sports Club kwa remarks zako nzuri. Na nakumbushwa hapa niseme wananchi. Naomba sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha Clouds Media Group. Tafadhali kama mpo mje mpokee tuzo yenu pia. Clouds Media Group, wakati huo NMB anajiandaa. Asante sana. NMB tafadhali kama yupo mwakilishi wa NMB. Asante sana, tumemwona anakuja pale. Asante sana, karibu. Asante sana, tayari kwa ajili ya picha. Na tumkaribishe mwakilishi pia wa CRDB Bank kama yupo, tafadhali karibu. Asante sana, tunashukuru. Na baada ya hapo sasa tunakaribisha Dr. Amina Mngumi kama upo tafadhali. Dr. Amina, Dr. Jonathan Mngumi tafadhali, karibu. Alafu daktari, ukimaliza kupokea tuzo hiyo, naomba nikupe dakika mbili hapa, mbili tu. Naomba utazame wapiga picha. Naomba uzungumze dakika mbili tu juu ya tuzo hiyo na huduma ya figo hapa Muhimbili. Karibu. Naomba pia nimwite mwakilishi wa SJ Group Security, tafadhali uje upokee tuzo. Mkurugenzi mkuu wa SJ Security, tafadhali karibu sana. Asante, na naomba watazame wapiga picha kwa ajili ya picha. Tunakushukuru sana. Hugo Domingo, tafadhali kama upo karibu. Asante, naomba na wewe ukaribia hapa mbele kwa ajili ya tuzo. Wakati huo Healthier Kidney Foundation wajiandae. Healthier Kidney Foundation tafadhali kama mpo. Asante sana Hugo Domingo. Asante sana. Healthier Kidney Foundation tafadhali. Asante sana. Na anayefuatia ni Godlisten Malisa tafadhali.
Ndio Dr. Hayupo, Dr. Amina Mgunya amekuja.
Godlisten Malisa tafadhali. Godlisten Malisa tafadhali. Wakati huo Dr. Amina Mgunya tafadhali kama upo karibu. Dr. Amina tafadhali. Asante sana Dr. Amina, tafadhali jongea hapa mbele uweze kupata tuzo yako. Sawa. Dr. Amina, kabla ya kupokea tuzo yako nitampa nafasi kidogo dakika mbili. Olisten, karibu.
Mali habari za jioni. Mimi naitwa Golisen Malisa, ni kiongozi wa taasisi ya GH Foundation ambayo tunashughulika na magonjwa yasiyoambukiza kwenye kutoa elimu, tunafanya prevention control kwa maana ya kutoa elimu, community awareness, na tuna support medication kwa upande wa care and treatment. Na tumeshirikiana na Professor Jay Foundation hata kwenye kuasisi taasisi yake.
Sisi pia ni wadau waliomsaidia Professor J wakati akiugua akiwa Muhimbili kabla Mheshimiwa Rais hajachukua jukumu la kugharamia matibabu yake. Kwa niko hapa pamoja na mambo mengine kuwakumbusha, najua ameshazungumza mengi, sina sababu ya kurudia, lakini umuhimu wa kusaidia afya zetu kwa kubadili tabia. Tunajua kwamba magonjwa ya figo na magonjwa mengine yasiyoambukiza ambayo sisi tumejikita huko ni magonjwa yanayotokana na mfumo wa maisha, lifestyle. Lakini sasa matibabu yake ni gharama kubwa sana, ila tunaweza tukayaepuka kwa kubadilisha mfumo wa maisha. Kwa kubadili mfumo kidogo wa maisha yako unaweza kukuepushia gharama nyingi ambazo unaweza kuzikaa baadaye. Miongoni mwa watu ambao tumewasaidia kwenye magonjwa yasiyoambukiza, tuliwahi kuwapeleka nje ya nchi wagonjwa wa figo pia kabla tujaanza kuwasaidia hapa nchini, na wengine wakawa wanatumia fedha nyingi, milioni 60, milioni 70 napeleka mtu India, wengine mpaka milioni 100. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo kwa maisha ya kawaida ya Kitanzania hatuwezi. Kwa hiyo fedha hizo unaweza ukazikosa na ukapoteza maisha. Sasa unaweza ukasaidika na ukaokoa kwa kiasi cha fedha kama utabadili tabia. Kwa hiyo tuwasikize wataalamu. Baba yangu Profesa JANABI amekuwa akizungumza mara kwa mara na mpaka tumefanya kama meme hivi kwenye mitandao, tunamfurahia. Siku hizi hata mtu akienda mahali akiagiza supu anaambiwa JANABI huyo hapo, anaogopa kunywa ile supu ya kuku, unaelewa. Lakini inatusaidia kutuamsha na kujifunza kwamba mtindo wa maisha unaweza kuhatarisha na afya zetu, na pia tukajikuta tunatumia gharama kubwa kwenye kujitibu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana. Lakini cha mwisho kabisa, mimi kama sehemu ya wadau ambao wamesupport wagonjwa wa figo akiwemo Professor J, lakini mimi pia na mgonjwa hapa Muhimbili. Yaani nazungumza, nimekuja hapa nikitokea udini. Baba yangu mzazi anaugua figo. Kwa amelazwa Sewahaji pale. Na kakangu Dr. Jonathan nimefurahi kumuona hapa, ndiye anayemwattend, na jana alikuja akaja akamuona. Kwa hiyo nazungumza swala la changamoto za figo sio kwa sababu nimelisikia, ninaliishi na ninalijua. Kwa hiyo ninatoa shukrani nyingi sana kwa Professor J Foundation, lakini nyingi zaidi kwa wataalamu wetu wa afya, wanafanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki. Lakini nawaombea pia tuendelee kusikiliza na maelekezo yanayotolewa na wataalamu. Kwa kweli tiba ni bora kuliko kinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Nimefanya vice versa eh? Haya, jamani, asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu ninayemwita kuchukua tuzo hapa ni amekuwa daktari wa Profesa J, na hivi mnavyomwona Profesa J ana mchango mkubwa sana, huyu nitakayemwita kuchukua tuzo hapa, lakini amesema hataongea, nimeona ni yaseme haya. Dr. Amina Mgunya, tafadhali nenda pokea tuzo yako hapa. Makofi mengi kwake. Na kwa nafasi hii sasa naomba ni waite mwakilishi wa Wizara ya Afya, tafadhali kama upo karibu uje uchukue tuzo yako. Karibu, asante sana. Dr. Amina, tunashukuru sana. Tutawaita baadaye kwa ajili ya group photo. Karibu, asante. Mwakilishi wa Wizara ya Afya, tafadhali naomba utachukua tuzo, lakini pia tutakupa dakika 2 kwa ajili ya kusema maneno mawili matatu.
Lakini pili, naomba nizungumze sasa kwa kofia ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya Muhimbili. Tunashukuru sana kuweza kutambua hospitali yetu, kazi ambayo inaendelea kufanywa chini ya uongozi wa Profesa JANABI kama mkurugenzi mkuu na pamoja na timu nzima, management na wafanyakazi. Nawapongeza sana wale ambao wamepata tuzo leo hii, hongereni sana. Hawa ni wakilishi wa baadhi tu ya wafanyakazi takriban 3,000 ambao wanafanya kazi katika hospitali hii ya Muhimbili. Kwa hiyo hii ni taswira, ni representation, ni wawakilishi wa wenzao 3,000 ambao wanafanya kazi kwa kujitolea sana hapa Muhimbili, na nawapongeza sana. Lakini pia naomba niwahakikishie kwamba hospitali ya Muhimbili iko tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa Professor J Foundation na kuendelea kufanya kazi. Mimi naona ni mdau mzuri sasa Kuendelea kupromote zaidi health promotion ya masuala mbalimbali, na tunajua tuna champion wetu Profesa Janabi ambaye amekuwa anatoa elimu mbalimbali pia kwenye masuala ya health promotion. Kwa hiyo karibuni sana Muhimbili Hospitali. La tatu, kama taasisi ya Mkapa Foundation pia naomba niwapongeze kwa hii hatua mliochukua. Sisi taasisi yetu tumekomaa kidogo, tuna kama miaka 18 sasa toka tulipoanzishwa. Naomba niwahakikishie Professor Jay Foundation kwamba tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwenye kazi zetu ambazo tunazifanya Tanzania bara na visiwani, na tutajitahidi kutoa ushauri pale inapobidi ili muweze kufanya kazi vizuri zaidi, lakini muweze kusurvive kwa muda mrefu. Tunachoona foundations nyingi zinaanza alafu hazikai kwa muda, zinakufa. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho tutaendelea kuwashauri na sisi tuko tayari kufanya hilo ili foundation iweze kusurvive kwa muda mrefu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa muda wenu na nashukuru kuweza kutambuliwa. Sijakabidhiwa bado hiyo tuzo, lakini nikikabidhiwa, naomba niseme hiyo tuzo na idedicate kwa watu wote wa Mkapa Foundation staff ambao wanafanya kazi endlessly, yani bila kuchoka kwenye jamii ya Watanzania, na tumeshafikia karibu milioni 25 ya Watanzania wamefaidika na miradi yetu mbalimbali ambayo tunafanya Mkapa Foundation. Asanteni sana.
Ninaomba upokee tuzo, na ukishapokea tuzo utarudi hapa kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza. Asante sana. Naomba ukaribie hapo, umkaribishe aweze kuzungumza. Asante. Basi wengine naomba mketi kwa ajili ya kumsikiliza mgeni rasmi. Karibu.
Wajumbe wa bodi ya Professor Jay Foundation, na natambua kwamba tunapokuwa na mwenyekiti wa bodi na yupo mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, bila kumsahau ndugu yangu Imani Kajula ambaye pia ni mtendaji mkuu wa Pendwa. Unajua klabu ya Simba ina represent pamoja na rangi ya siku ya leo ambayo ni muhimu sana, eti tarehe 14 leo Februari, naomba tuondoke huko. Lakini natambua pia mtendaji mkuu Bwana Florian, mwakilishi wa Wizara ya Afya, wale watumishi ambao walipita hapa kutoka wizara, Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini bila kuwasahau washindi wa tuzo hii ambayo imeandaliwa leo na Professor Jay Foundation. Niwape hongera sana, kwa kweli mmestahili, lakini kikubwa ni shukuru ubunifu mkubwa uliofanywa na foundation ya Professor Jay. Unajua unapopokea ni vizuri pia kushukuru. Bahati mbaya sana watu wengi huwa tukipokea swala la kushukuru huwa halipo. Pia nishukuru pia lecture, mafunzo mawili matatu yaliyotolewa. Najua kuna mtaalamu mmoja alipanda hapa akaongelea masuala ya lishe, lakini pia profesa umekuja umesimika hapa vizuri sana kueleza umuhimu swala la fasting. Najua hii utakuwa unairudia mara kwa mara, lakini jambo jema sana. Mimi mwenyewe huwa nikijaribu naona napata relief kubwa sana mwilini. Ni moja ya zoezi zuri sana na unajisikia mwepesi na flexibility inaongezeka. Kwa maana hiyo hata utendaji kazi unakuwa mzuri zaidi. Hii ni kwa faida ya sisi wote humu ndani na wale ambao kwa namna moja au nyingine wataipata kupitia mitandao ya kijamii. Sina maneno mengi sana zaidi ya kuwapa hongera, sababu mengi yameshazungumzwa. Mmeelewa athari za masuala ya lishe, na nashukuru yule mshiriki pia ambaye aliongelea swala, aliuliza swali kuhusiana na vyakula kama alivyojibiwa hapa na Profesa Janabi, lakini pia na yule mtaalamu wetu wa lishe ameeleza mambo vizuri hata swala ya evaporation kwa wale ambao mlikuwa mmechelewa, ilitolewa mada nzuri sana hapa kwa kweli tuliipata. Si jambo jema sana kuwa na wagonjwa wengi sana wa figo, na nafahamu bado kama hiyo idadi ambayo inaonekana hapo inaonekana ni kiasi tu, lakini bado na hakika ipo ni kubwa zaidi, kwa maana tukiongelea nchi nzima. Au ni wachache ambao wamefanikiwa kufika Muhimbili, lakini wako ambao wanahudumiwa pia kwenye vituo binafsi. Kwa hiyo utaona bado hili ni janga kubwa. Kwa hiyo lazima tubadilike katika swala la lifestyle. Magonjwa yasiyoambukiza yana gharama sana katika swala zima la matibabu yake. Hivyo basi nafahamu muda umeenda sana, sina mambo mengi. Kubwa hapa ni tulikuja kushuhudia wale washindi ambao wametangazwa, na hongereni sana, na hakika hiyo itakuwa chachu ya kuja kuongeza zaidi mchango wenu katika hii foundation ya Professor J. Baada ya kusema hayo, kwa upande wa serikali ya mkoa tunawashukuru sana na kuwapata heshima hii ya kualikwa na kuweza kuja kushiriki nanyi katika kutoa tuzo hii, tuzo hizi pamoja na zile medali. Niwatakie jioni njema na asanteni sana kwa kusikiliza.
Tunashukuru sana na tunawapongeza.